Because I believe that where the senior team ya women itaenda World Cup mbele ya men, and that inawezekana this time na wanaweza this time because they just need to reach the semi-final. So they are going for AFCON.
Ya AFCON.
Yeah. So if the semi-finalist will qualify for the next year's Women World Cup.
Oi, mambo vipi aise, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskani ambapo nakuletea story kali kutoka kwa wanaspoti ambao unawakubali, wala wanafanya vizuri saa hii, wala wanafanya vizuri jana, na wala wanajituma kesho kwa mahali, au sio bwana? Mimi naitwa Mike Mzeya, director wangu ni Jemo na Cedric, na big up sana kwako wewe ambaye siku zote uko locked. Unajua, ikishuka kama siku ya leo venye imetokea hivi, wewe uko on na tunashukuru sana. Na leo mwenye napiga naye story hajacheza ball, unajua, lakini ni mmoja wa watu ambao wanafanya ball yetu inakuwa kubwa sana, wanainua, na tukiongelea kuinua ni kwa upande wa wanadada, unajua, unaangalia sahii mademu wetu penye wanatuweka, na lazima tuwashike mkono, lazima tuwapush, na that's why we have someone like this guy here mwenye tumemleta at least atuambie journey yake imekuwaje mpaka akajikuta sasa ana support madem na ana push madem na everything. Where did the passion come from, my brother? Angalia kamera alafu wase wakujue na upeane titles zote, zinakubalika titles, mwaga zote, tuko na time.
Oh. Current ama former titles?
Zote.
Zote.
Silikuwa sikia moya anasema EGH J sijui nini, current, former, kila kitu wape.
So my name is Richard Teka, former principal, Kibera Girls Soccer Academy, former director, Kibera Girls Soccer Academy, current CEO, Kibera Soccer Women FC and Kibera Soccer FC, current chairman, Kenya WPL Premier League Clubs Caucus, and nominated member in the CAF Women Development Committee, waiting approval.
Santa, waiting approval.
Yes.
Bro, mi nimekujua for some time, but naweza taka asi wajue Teka ni nani na Teka ametoka wapi.
Oh. So, jina, like my name is Richard Teka Fahim. When nilikuwa Muislamu nikaitwa nikapata jina Fahim.
Okay. Oh, umeslimu?
Muslim.
Nice.
So nilizaliwa mamangu aliniambia nilizaliwa Kenyatta huko Laini, nilikuwa naishi Laini.
Oh, umekulia namba 8.
Kwetu ni Laini. Nikaenda nursery school hapo YMCA. Then class 1 mpaka form 1 nikaenda Ushago na mamangu, so nikaishi Ushago from class 1 mpaka form 1. Form 1 nilikuwa Viga Boys. Then form 2 nikaonea mamangu huruma sababu hakuwa anapatiwa do na budangu. Sababu budangu alikuwa amechukua loan na anasomesha form 1. So nikamwambia sichukue loan nyingine tena, nipeleke shule cheap huko Kibera.
Fadhako. Okay.
So form 2 nikakuja Kibera, nikarudi Laini, nikasoma, nikaenroll Glory. So tulikuwa the first class here Glory Secondary. So nikafanya form 4 in 203. So the first one of the first people kufanya KCSE hapo Glory Secondary.
Okay. Oh, ulikuwa same class na Octopizzo ama ulikuwa mbele?
Ah, Octopizzo alikuwa nyuma yangu.
Okay.
Nilikuwa form 3, alikuwa form 1, I think.
Oh, Octo.
Eh.
Okay.
Yeah. So nikamaliza form 4 hapo, nika pass vizuri, but sikuweza kuafford kwenda university. Budangu hakuwa na do kunipeleka university, so nika join a youth group ilikuwa inajiita Youth Against Immorality in Kibera. So tulikuwa against immorality. So tulikuwa nafunza mostly about drug abuse, HIV and AIDS na life skills. So tulikuwa na club, tulikuwa naenda around shule Kibera na Nairobi, tukiform clubs za anti drugs. Tulikuwa tuna work na department ya UN in digital UNODC, United Nations Office on Drugs and Crime. Yeah. So nika join for 2 years. Then hiyo ni 204 mpaka 205. Then 206 tukaamua sasa kutarget teams za Kibera, sababu tulikuwa naona maplayer wengi hiyo time walikuwa maplayer wazuri sana, lakini walikuwa wanatumia drugs. So tukafikiria tunaweza waelimisha about drugs, at least wapunguze ama waache. And that's how I met a club, a female club, football club inajiita Girl Soccer. Ilikuwa inajiita Girl Soccer in Kibera. Walikuwa hapo hivyo Makina. So nikakutana na Abdul na Salim.
Abdul the
So tukajiintroduce, tukasema kile tunafanya. Abdul akasema iko sawa, lakini wasichana wake wa abuse drugs. Kitu inasumbua wasichana wake ni shule, ni masomo. Wengi wako ready, wako able kwenda beyond class 8 because of two reasons: either wazazi wao hawezi afford ama wazazi wao wana prefer kulipia maboy, their boy child kwenda shule than ladies. Wanafikiria ladies wataenda kuolewa baadaye, watabenefit familia ya husband. So akatuambia anafikiria kuanzisha an informal school ya footballers, ndio asubuhi wako class, jioni anaenda training. Ndio mkubwa wangu akamwambia Abdul, ukitaka mwalimu Teka kwa hapa, anaweza kuja kufundisha, because alikuwa anajua nilikuwa nafanya tuition huko Lavington, so nilikuwa nafunza, nilikuwa napenda math na chem, so nilikuwa nafundisha hizo subjects mbili. Nikamwambia Abdul, ukitaka unaweza kuja kuvolunteer kufundisha math. After one week Abdul akanicall, so mimi nikaenda nikijua tunaenda kuspend one hour kufundisha math, alafu nirudi shughuli zangu. Ndio nikapata tu kuna mwalimu mmoja pekee hapo na wanafunzi ni 13, na wengi wao ni almost na age mate wangu, wengine ni wako na mwili kubwa kunishinda. Nilikuwa mtiny by that time. So no mwalimu ni former, alikuwa former primary school teacher, so hana idea about high school subjects, so he could only teach two subjects. And hiyo time nakumbuka the minimum subjects mtu angefunzwa high school ilikuwa 10. So nikajipata nafundisha 8 subjects.
We?
Na alafu nikajipata nimespend the whole day there, so sikuwahi rudi kwa hiyo youth group mpaka leo. So hivyo ndo shule hiyo tukaanzisha shule ya wasichana ya Girls Soccer.
Girls soccer.
So tukaamua kuchange to Kibera Girls Soccer Academy. Lakini hiyo sasa jina Wakenya wa Kibera wajuangi hiyo jina, wanajua tu Girls Soccer, Girls Soccer.
Oh, so sahi the school inaitwa
Kibera Girls Soccer Academy.
Oh, Kibera Girls Soccer Academy.
Tuliamua ilikuwa before ilikuwa inaitwa Girls Soccer in Kibera. So tukaamua kuita hivyo ndio ikae kama shule.
Okay. So far
So nilikuwa naonea huruma wasichana sababu sikutaka kuacha kuja kuwafundisha hapo, sababu sikuwa nalipwa, so hatukuwa nalipwa anything na hawakuwa nalipa school fees, ilikuwa ni free. So ilikuwa tu volunteer. Nakumbuka nilikuwa naishi na budangu laini, akanifukuza sababu nilikuwa natoka asubuhi na tu jioni na naenda kula kwake, na anashangaa, sileti pesa. So
Oh, so walifikiria unaendanga job lakini unabania.
So nikamjaribu kuelezea kile nafanya, aka understand, akasema kama hulipwi usiende, kama ni ngumu sana enda utafute kazi kwa mjengo. Sasa aliforce niende nitafute kazi kwa mjengo. I mean, nilikuwa nimepass, nilipatanga B by the way KCSE hapo hivyo Glory. Nilikuwa nimepass hivyo, nilikuwa nimepass hivyo, nilikuwa na mtu amepass. Hiyo time nilikuwa najuanga watu wamepass wafai kwenda mjengo, so nilikataa kwenda mjengo. Maybe ningeanguka, ningekuwa nimeanguka ningeenda hiyo mjengo. So akanifukuza. So kuna the current MCA wa Laini anaitwa Kaenda, alikuwa na video hapo. Mimi nikaongea na yeye, nikamwambia nimejitolea kumchungia hiyo video usiku, so ni allow nilalange hapo ndani. So nilikuwa nalala kwa video. Alafu asubuhi nakuja shule huku Makina kufundisha hiyo girl soccer. Jioni narudi. Actually jioni, so no, Kaenda alikuwa amepatia opportunity tu ya kulala.
Kulala.
So kukula, because huku tukakula lunch, tukapigia story ya lunch shule vizuri wanakula. So kukula ilikuwa ni shida. So kuna best yangu mwingine tena hapo hivyo tu nje ya video, alikuwa anauza mahindi choma, alikuwa anachoma mahindi. But alikuwa mlevi mlevi. So asubuhi ameenda soko asubuhi kununua mahindi. Sasa alikuwa anafungua jioni. Nikaongea na yeye, so nilikuwa namuuzia mahindi choma. Baadaye nilikuwa nauza mahindi choma na kati ya watu. Alikuwa analipa 15 bob by the way. Hiyo 15 bob ilikuwa inatosha mkate nusu na chai moja. Hiyo ndio ilikuwa my daily meal ya supper. Almost kila siku. So msa nilikuwa namuuzia mahindi. Nilikuwa hata my number one customer alikuwa Frida, huyu mwenye alianzisha Free Pulse. Alikuwa akitoka usia akienda hivyo stage ngumu anapita pano namuuzia mahindi. So kuna fast forward, kuna siku tumeenda wazungu alikuja shule yetu, tukaenda kuvisit hiyo akanikumbuka, nilikuwa namuuzianga mahindi. Yeah, so hivyo ndo ilikuwa. So supper ilikuwa nauza mahindi, alafu jioni na namchungia kaende nini video yake, nachukua hiyo kateni yake chafu chafu hiyo, nalala juu.
Unadoza. Najifunia.
Uzuri wake benchi zake zilikuwa 8 8 8 by something, si 6, unajua mbao zile mbao za 8, so ilikuwa pana kidogo.
Oh.
So alifanya hivyo for one year.
Then but kibahati nzuri we met some good friends. Abdul meet some good friends. Walikuwa students from University of Minnesota, walikuwa wamekuja Kenya. Abdul akawameet mahali fulani yenye sitaki kusema. Wakakuja wakafurahia, wakaconvince professor wao mmoja wao akakuja kuwa kama intern shule. So huyu intern alianzisha feeding program shule. Ndo alituchangia tukanunua vitabu za textbooks moja moja kwa wanafunzi na baadaye tena akawabuyia uniform because hatukuwa tunawako wanavaa uniforms because hatukutaka tuwasumbue na uniform na hawezi afford.
Ilikuwa expensive.
So na huko Makina tukaambiwa baadaye tuanze kulipa rent.
Penye mlikuwa mmeweka.
Palikuwa tumeweka. Wakapropose wanafunzi waanze kulipa school fees 1000 per month. Tukaona hiyo ni mingi sana, hiyo wanafunzi hawezi afford. So kibahati nzuri grandmother Abdullah akampatia space huko side ya Darajani hapo where shule saizi iko. So huyu mlami na alikuwa anafundisha watoi tena mambo ya tie and dye, mateam tie and dye. So hizo materials walitie and dye, akaenda nao US in December 26, akauzia ma relatives wake na at a higher price, akatutumia do kwa Western Union. So tukatengeneza two rooms za classes. Sitaki kuziita two classrooms because ilikuwa tu ni room iko na matope na mabati na mlango, hata ikuwa na blackboard. So ilikuwa rooms mbili because the form ones wa 206 wangefaa kwenda form 2 na the new form ones wangefaa kuwachukua. So tulikuwa na rooms lakini hatuna furniture, hatuna nini. So requirement ya form ones wenye anaingia hiyo 207 tukamwambia kuja na viti mbili. So kiti moja ilikuwa ni yao na ingine ilikuwa na yao form wenye anafaa kwenda form 2.
Na bado mko mnachukua tu wenye wanacheza ball?
So tukianzisha tulikuwa na target wanacheza ball peke yao. But venye so first year wengi walikuwa wanacheza ball pekee. Lakini second year venye watu walisikia sijui kuna shule ya bure iko mahali fulani. So tukaanza kupata watu wenye hata hawajacheza ball wanataka kusoma. So tukaanza kumix. So tukaanza kumix. So form 2 hiyo 207 tulikuwa na mix wenye wamecheza ball na wenye hawajacheza ball. So tuka concentrate on ku come up na shule, tukasahau football team. So hao kwa wa train tu kidogo, hawakuwa wanacheza any meaningful tournaments ama league. So hivyo ndo shule ikagrow.
Hapo sasa ball naye mkakujaje tena mkarevive football?
Shule ikuja ikakuwa stable. Tukaform, kuna foundation huko US iliformiwa, KJSF Foundation. So ilikuwa na fundraise ya shule. So hiyo foundation, huyu mlami intern alikuja, aka back, akaenda US akaform foundation. So shule ikakuwa iko stable. So Walimu wanalipwa.
Walimu wanaweza lipwa.
So nikakaa, nikaanza kuona aibu. Like nikaona venye shule imeendelea iko sawa.
Tena kidogo sasa leo unapata ka kitu.
Watu nalipa watu mshahara. Hata nishaacha kuwa principal, sasa mimi ni director.
Hello.
So nikaambia Abdul, si poa, like hii shule imeendelea vizuri na kama si ball hii shule ingeanza.
Oh, yeah, ball ndio imefufua hii shule.
So na hiyo time hiyo foundation haikuwa na support ball because walikuwa wanasema wana target tu watu wako 18 and below. Na sasa unaona football iko na players wako over 18. Akina Commando, akina Chen. So tulikuwa tunacheza tu zile tournaments za CFK tu ndio tulikuwa tunacheza cheza. So nikaambia Abdul tuanze tu kuturegister kwa league. Kwa league, hiyo league sikumbuki ilikuwa county level, I think. So tukaamua kuregister. So mimi na Abdul ndio tunatumia tu mfuko zetu, tuna run, tuna make sure wameenda game.
Oh. Okay.
Hatukuwa ikuwa na sponsor wa hiyo team. So tuka tuna support kama nye kuna nyako najiweza, maplayer wako najiweza, tunalipia rent, tunalipia allowance. So walikuwa wana perform, tukakuja tukakuwa promoted, tukafika Premier League. Nakumbuka hata before tufike Premier League tulikuwa Division 1, I think hiyo time ilikuwa inaitwa Division 1. Tukaitwa ni Division 1. So tukaanza, na mimi nilikuwa sijui nani, nilikuwa nafurahia na hiyo team because Nilikuwa nakumbuka before ni join mpatane na Abdul, nilikuwa naishi Laini, nilikuwa na watch kina Chieng Komando akicheza ball hapo Laini. So nilikuwa fan wao number one. Nakumbuka hiyo time walikuwa na rival na CFK.
CFK
CFK na Girls Soccer ilikuwa na derby ingine mbaya sana. So nilikuwa napenda vile wanacheza ball. So siku najikuwa najipiga kichwa. Sasa huu ulikuwa fan, sasa hizi unawasimamia mpaka sikuwa naamini. Sasa mimi ndo nawasimamia sasa hizi.
Hiyo Girls Soccer hiyo.
Ya ball. So mimi nikawa nawaambia wakiwin nawapea 3K allowance. So walikuwa wanajituma, walikuwa na win win. Sababu tulikuwa tunalipa mshahara, but kuna watu kadhaa tulikuwa tunalipia rent sana hiyo allowance. Alafu tena kuja tizi tulikuwa tunapatia pesa ya transport ya kuja tizi, unategemea pale unaishi. So kuna watu wa Kibera tulikuwa tunapatia I think 60 bob. Watu ambao walikuwa wanapatia 200, kitu kama nakumbuka. Yeah. So tukafika Premier League bila sponsor, bila nothing.
Hii Premier League imefika bila sponsor, bila kitu yote.
Tulifika Premier League mara mbili. Ya kwanza tulifika tuka relegatiwa. Sasa ile ya kwanza kufika ilikuwa around 2018 hapo hivyo. Ndo tukafika hapo hivyo.
18.
So tukacheza vizuri. Nakumbuka the game ya kwanza tulichapwa 3-0 na Vihiga Queens. The game ya pili tukafaa kwenda Trans Nzoia, na hiyo time Trans Nzoia Falcons huko kwao hakuwa timu ilikuwa inashinda, hata Vihiga Queens haikuwa inashinda. Nakumbuka tulienda 14, tukaenda tukawapiga I think 2-1. But nakumbuka officials wa FKF walitu congratulate, sijui kwa nini. National office walitumia congratulations. So hivyo ndo nilikuwa nafightia tafute sponsor wa madem. At least nilikuwa na kama madem wana earn something from there. Na nikajua tena madem huwezi cheza ball, life cycle ya kucheza ball kwa madem ni very short. Na madem wengi hiyo time, ama sijui kama saa hizi tena, mtu akicheza ball anasahau mambo masomo. Hiyo time wako wana concentrate kwa masomo, unapata watu wengi wanacheza ball wako wanapita exam. So tukafikiria like unafaa kuwa na skills yenye watacheza ball forever, yenye at least wakiacha kucheza ball wanaweza kutumia hiyo skill kuwa na living. So nilikuwa tu encouraged tu because kuna hiyo time unakumbuka Commando, kuna mwenye anaitwa Nelly walichukuliwanga national team.
Commando.
Nakumbuka Nelly alienda more than five countries kwa under 20 national team akicheza. So nilikuwa proud of her. Mimi sikuwa nimeipanda ndege, lakini ndo Nelly amepanda ndege, so nilikuwa nafurahia.
Nice.
So kuna 2011 Commando na Chi walikuwa part of the Homeless World Cup ya Kenyan team. Hiyo Kenya iliwin hiyo Homeless World Cup in 2011. It happened in France. Na hiyo Kenyan team ilikuwa na only eight players, and out of the eight players, two are from our side, Commando na Cheng. And nakumbuka walikuwa wanaenda kutrain huko Eastlands na walikuwa shule. Nakumbuka nilikuwa napatianga fare kila siku waenda training. So nilikuwa proud of them, wakaenda wakawin hiyo Homeless World Cup.
Nikuulize kidogo, Achieng alienda wapi?
But Achieng yuko.
Bado ako Girls Soccer?
Ako technical bench yetu.
Kwa technical, kwa sababu namkumbuka, I've watched her play. Commando yeye bado anaipaka mpaka sasa ama msee ashashuka?
Commando na Achieng walicheza mpaka last season but one, hii imeisha 2025.
Okay.
So season ya 2025 2026 tuka absorb kwa technical bench. Saizi Achieng ndio kit manager wetu na Commando ni assistant coach.
Commando ameipaka sana, namkumbuka sana.
Yes, kwanza kuna walikuwa wazuri. Hiyo time kulikuwa na talent lakini hatukuwa na pesa.
Kulikuwa sana tena kuna demu mwingine pia alikuwa anaitwa Amina. Alikuwa na best yake fulani.
Masi.
Masi. Amina sijui aliendanga wapi. Masi nimeona ako kwa familia sahii.
Masi na Amina walisnatchiwa na CFK hiyo time.
Ehe, true.
Nakumbuka. Yote watu kwa na kitu.
Wakajua lakini
So CFK ilikuwa wakajoin. Wakaenda, lakini walikuwa football wazuri sana.
Sana.
Hiyo time talent ilikuwa poa sana both kwa mademu na kwa maboy. Na hawakuwa na pesa. So I wish hiyo talent ilikuwa kitambo ingekuwa saa hizi, alafu saa hizi at least kuna do.
Yeah.
Tungekuwa mbali sana.
Sure. Ehe. So madem wewe nao.
So waliwin Homeless World Cup na kwa kitu amepata. So nilikuwa na like in Kenya, like una win, unacheza ball poa, unasifiwa, but there's nothing to show off. So iko inanibamba.
So ndo tuka maintain hiyo league, tumaliza number 7, I think, first time. Second, like next season waka divide into two groups because team hazikuwa na do. So tukakuwa na zone A na zone B. Tuka survive tena hiyo first season. Then if the following season tukakuwa relegated because now tukuwa na enough motivation ya kumotivate madem, but tulikuwa tunaenda mechi zote, tulikuwa tunaona all the matches. Still tuna mfuko yangu na Abdul. Then wakati wa caretaker hata tukacheza, tukashinda hiyo ligi ya Division 1, tunafaa tuende tukuwa promoted, wakanullify hiyo season. So mademu kasema turudie tena, tukarudia, tukashinda tena, so tukakuwa promoted saa hizi. So vile tulikuwa promoted, hiyo ilipata time sasa natoka Kibera Girls Soccer Academy, because hiyo time nilikuwa nafanya hizo zote, nilikuwa kama director Kibera Girls Soccer Academy. But sasa nilikuwa nimespend more than 18 years hapo hivyo, so ideas zilikuwa zimeisha za kurun shule. So there's a person from the US aliniambia, ukitaka kutafuta kitu kingine ya kufanya, fuata ya nini, inaitwaje, yani kitu tunapenda kufanya, hobby, yani nifuate hobby yangu. Nilikuwa na hobby yangu ni ball. Na ndo hii sahii tena tuko promoted to Premier League, still with no sponsor, nothing. So nikaona sasa, nikaamua sasa, nikaambia Abdul, sasa nafaa tuanze kurun hii team kama professional club, tu commercialize. Ndo maana first thing tukachange jina from Kibera Girls Soccer Academy, hiyo team sasa tukaita Kibera Soccer Women FC. Alafu by good luck tena CFK wakacome in. So Abdullah meet na founder wa CFK, akamtembeza shule, akaona venye boarding iko poa, tuko na kiwanja juu ya roof.
Mko na turf.
Akafurahia, Abdullah akamselia idea ya support team. CFK wakacome on board, so kama partners, because nakumbuka initially walikuwa wanataka wachukue timu kwa yao.
Oh, CFK wachukue.
Walikuwa wanataka kuchukua timu kwa yao.
Sasa waliua yao.
Nikaona, nikaambia Abdullah, hapana, we can commercialize this team na to attract more partners. So sasa lazima tuko na CFK peke yao tu. So CFK wanaweza ungana na other partners tupeleke hii team to the next level, because na during that time tena hii Champions League ya madem ilikuwa imeanza, na saizi kuna pesa nzuri sana ukienda kucheza Champions League ya madem. So like wanaanza na zonal qualifiers wa CECAFA na hizo maCOSAFA. So winners wa each zones ndio wanaenda, wanajiunga, wanaform 8 teams, wanaenda kuform, kucheza za Champions League ya madem. So kuqualify tu kwenda hapo hivyo, kuqualify from the zonal part, hiyo ni on around 20M just kuqualify, yeah. Sa tena tunategemea pale utamaliza, which position utamaliza. So the more unaenda up, the more pesa do inaongezeka.
Do inaongezeka.
I think saizi imefika 1 million US dollars, I think. So nikaona, nikaambia Abdul, nikaona mbele, nikaona Abdul hapo hivyo tuanza commercialize hii kitu, alafu tuanze kuwa na living from it, na hawa mademu waanze kuwa na living, wakuwa na maisha poa, ikuwe kama ni like ni career kwao, isikuwe ni kama ni afterthought. So ndo tukaconvince CFK, wakakubali come on board as partners, and that was the first time tuli run hiyo team bila kutumia pesa yetu.
Si ni juzi tu basi.
Juzi juzi, juzi juzi tu.
So we for more than 10 years umekuwa ukirun team na pesa yako.
Na Abdul. So nikijua sababu tulikuwa naenda like tulikuwa na Mombasa, tulikuwa na timu mbili za huko za Mombasa, hiyo Division 1.
Mnashuka Kisumu, mnashuka Vihiga.
Na tulikuwa tunapata hiyo rent na accommodation, transport, na hizo ma allowance. Walikuwa na win win ma games na jezi, yeah. So ndo maana sometimes watu hushangaa nikikuwa mkali ama nikikuwa strict na hii team, naambianga like hawajui pale tumetoka na hii team, how much tumeinvest kwa hii team. Yeah, so that's now CFK, thanks to God, CFK wakacome. So it was the first time our players signed a contract. Hiyo previous years walikuwa na sign contract.
Ulikuwa uko alau unaweza kuchezea.
Unaambia tu hivi, nakuwa nakupatia rent ya 5000 per month, ukiwin ni hivi. So ilikuwa inafanyika, ilikuwa inakosa kufanyika. But sasa hizi ndo tukaamua kusainisha contract because we were sure that hiyo pesa iko.
So unapata kuna stipend wanapata, kuna allowance wanapata, na kuna transport ya game wanapata. Na siku hizi at least wakienda, kama kuna game on Saturday, una travel on Thursday. Kitambo ilikuwa kama kuna game on Saturday, una travel Friday usiku. Yenye kwa ulikuwa unachoka choka.
Yeah. So umesema, narudi nyuma, kuna mzungu alikuambia kama umechoka na hii shule, tafuta your passion, where your passion is. Where did that passion for ladies came from you?
Okay, passion for ladies in general, whether ni ball ama si ball, itoka from my mom. Mamangu nja nilikuwa naishi Nairobi, nursery school from class 1 mpaka class 8, nikaenda ushago kuishi na mamangu for 8 years. Babangu alikuwa huku Nairobi. So the way tulikuwa nateseka na mamangu in terms of njaa, ushaisikia njaa mpaka nini, hizo manyimbo za kwa KBC hizo zitaka kusikiza, hizo za kitabu kitabu za hizo, because KBC was the only radio station hiyo time mtu angeweza kusikiza.
Sasa ni lunch time.
So hizo manyimbo za kitambo ya hiyo time ndio ukisikiza saa hizi zinipatia memory ya njaa. Nakumbuka nilikuwa nafunganga kamba kwa tumbo, ati nilikuwa nafikia tumbo ikipanuka hivi nasikia njaa, so ikikuwa ikiifinya hivi sasa hisi njaa, so nafunga nikienda shule.
Serious?
Nakumbuka nikienda shule, nakumbuka nilikuwa naangalia chini hizi mahindi choma choma tu nakonganga hivi, nachukua chukua ukota ukule, at least usikie poa. Na hiyo time nilikuwa najiona tu masomo pekee ndio itaniokoa. So as much as nilikuwa nateseka na mambo ya njaa, sikuwa naacha kwenda shule. Nakumbuka nilikuwa navaanga sweater throughout, nilikuwa mkonde, sikuwa nataka watu waone vile nimekonda hata kama kuna jua, sweater. But I was always number one, by the way. Anyway, so nilikuwa nakumbuka venye so hiyo yote tutateseka na mama zangu.
Mazako.
Tukifunga shule tukuja Nairobi.
Is she still alive?
Yeah, she's alive. Tukifunga shule tukikuja na Tukikuja na hata jui hii success yote umefanya, yeye ajuangi nafanya nini Nairobi.
I'm sure she's happy. Mbona amekunywa sukari?
Tukifunga shule huko nakuja ugali, nyama nakula. Saa tukirudi home shago ya njaa tena. Saa tulikuwa na imagine tu venye babangu ako Nairobi anakula vizuri. So na nikaulizanga mamangu bwana na kazi afanye kazi, lakini akuja kugundua mamangu alifikanga form 4 ile ya kitambo na budangu alifika form 2. So nilikuwa nashangaa mamangu amesoma kushinda budangu, na kuacha sasa tunategemea budangu na yeye hakusoma sana kama mamangu. So hiyo kitu venye sasa nilikuja nikapata mademu wamekuja shule day one wanataka kusoma, nikakumbuka mamangu alisoma kushinda babangu, lakini aliishi kutini kuteseka ama kutegemea babangu. So ikani hit, singetaka mademu wa go through kama mamangu ame go through, kutegemea mwanaume. So hiyo sitakangi wasichana wategemea wanaume, because nilikuwa naona like mamangu ametegemea babangu. Nilikuwa na feel like angekuwa na her own source of income, tungekuwa na maisha better. So hiyo passion ya wasichana ikakuja hapo hivyo. So vile ilingana na ball mi sijui. I think vile ilingana na ball vile nilikuwa naonanga kina Chengo akicheza hapo laini na Commando. But my passion for ladies ama for girls ni sitaki wategemee wanaume wao ama wategemee wanaume in future. They can be able to have their own success. Alafu wako na their own income. Na si ati wakuwe vichwa ngumu. Wakuwe tu unaishi na bwana wako, lakini at least uko na income yako yenye
Unaweza support, una support.
ati mwanaume ndo anategemea isiku utakula nyama unyukule ama ukule nyama. Nafaa kuwa able mwenyewe kufanya hivyo. So hiyo I think hiyo kuteseka na mama yangu hiyo throughout ndo ilinipatia hiyo passion for ladies. I always believe ladies can be successful. Kwa sema hapa hivi, tuseme hapa hivi ningekuwa ni Kibera naishi Maslam. Wewe ni buda, let's say maybe ni wife wako. Mtoto wa jirani akihisi njaa, between wewe na yeye atajua mtoto wa jirani hajakula through observation.
The lady.
The lady atajua. Na hata kwa ile nifikiria amsaidie, apatie mtu chakula.
Siende anapika, si the lady ndio ako kitchen.
Lakini wewe uta struggle to provide for your family. So long as you provide family yako, uko sawa, uko satisfied. But that's why they say if you educate a woman, you're educating the whole community. So ladies have a high chances of helping more people when you're related now than men.
So mi na believe ladies wakikuwa successful, wata help more people than we men. Sisi men tukiwa successful, tusata fikiria about family zetu peke yake.
Yeah, it's true. When a man, wanasema when a man mwanaume, real man hata akipata do kidogo afikirianga mtoi wake leo apige luku, wife afanye hivi, ni ukweli. Ya na mother yeye anaweza pika food asheshe na watu kidogo.
Unakuja unapata mbona unga imeisha haraka hivyo, sababu unajua tu hii unga inafaa serve only hiyo familia yako pekee, na pengine mother amegawia gawia chakula watu wengine, ndio maana imeisha haraka hivyo. Yeah. So mu believe tu na believe tu ladies wanafaa kuwa empowered, but unfortunately tena women ama ladies na wanachukiana wenyewe kwa wenyewe. So na believe tena watu wenye wanaweza empower vizuri ni wanaume tena bado tu. Wanaume ndio wanaweza watetea haki zao kuwa empowered vizuri, because ladies na tena wanakuanga na chuki baina yao. I don't know why.
Hata I was telling my friend sometimes back, this world ingekuwa inaruliwa na ladies. Just that they don't love each other. But hao ndio wangekuwa wana rule, ndio majority wangekuwa wana rule.
Hao ndio majority, by the way.
Teka, how has it been, this passion that you started na ukaweka kwa nini, kwa girl soccer, how has it been of impact to you tukitoa community?
It has been satisfactory, like nimekuwa self-fulfilling. Sikukwambia, after form 4 niliandikwa kazi na research company, Research International. Si ndo tulikuwa na research about hizi manyumba zinaitwaje? Hizo wanajenga Kibera, hizo serikali inajenga Kibera. Slum upgrade.
Some upgrading.
Wanalipisha how much by the way? Wanalipanga rent how much? Kama unajua.
Sijajua. Sijajua.
Because nakumbuka Laini tukaenda kafanya interview. Tulitembea villages Laini na Lindi tukifanya research. Tulikuwa na question ya 20 pages na kila mtu angefaa ku per day at least 10. And nilikuwa natembelea maji. Sasa hiyo time nilikuwa sasa sijui ujanja ujanja. So nilikuwa nafanya real, sikuwa nakaa chini naanza najifilia hizo answers. Nilikuwa natembelea bisha mlango. Whatever niliona hiyo poverty level niliona kwa hizo manyumba. Ndio ilinifanya tu nikaona like nisi fulfill career yangu ati nitafute pesa nikuwe tajiri nini nini. Mimi saizi mimi pesa si kitu kwangu, like yani nili manage ku interact na different families through those questionnaires. Nakumbuka niliambia wenzangu tunafanya nao kazi, kuna part question nilikuwa nauliza, mngependa hii nyumba tulipishe how much zikijengwa? Nilimake sure nimwambia ma friends wangu tutafanya nao kazi, make sure muandika waziandike more than 1000. Waandike 1000, 1000, 1000, 1000. Watu walipange at least 1000. So nikiona hiyo experience yangu hiyo saizi, alafu nikaona saizi venye nime play a part ya kusaidia mademu wengi, wengi wao ni family breadwinners kwa familia zao. I feel proud. Sijui kama ile unaona venye mlevi analewanga ile utamu anasikianga shalewa. Sasa hiyo ndio life yangu sasa hiyo. Because I can count more ladies than we've been able to have passed through the school and the team na wako able to pursue their careers, wamekuwa able to earn a living, provide kusomesha siblings wao, provide for their families bila wana live in my dream, hawategemei wanaume kwa maisha yao. So for me it has been fulfilling and I feel proud of myself. I feel happy, but I feel like there's more to be done now at a national level, si community level peke yake, at a national level. And that's why I pushed, I think, I don't know why they chose me to be the chairperson of the Women WPL caucus.
Sema in full.
Yeah?
Sema in full.
They chose me to be the chairperson of Women Premier League Clubs caucus. So I remember ligi venye ligi ilianza this season yenye imeisha, we could only receive fixtures and table standing and scores from FKF. There's nothing that they were giving us, no other information they were giving us. So ilitufanya tukakuwa wakali sana, tukakasirika. Then we met the president. President uzuri akatusikiza. Then we also had another meeting, tukakame up na plan. So the president now, we are working with the president now, women desk ya FKF to make sure that we bring a lasting solution.
And one of the things we've done is come up with a 4-year strategic women football strategic plan yenye ilikuwa inangojewa ipitishwe na NEC, but by good luck imepitishwa last meeting ya NEC. So we are planning to launch it in August. Then tukisha launch a women strategic plan, then they can be able to apply for funds from FIFA to support women football. So we really want to support Division 1 League ya women, which is four, it has four zones, 10 teams each. Division, I mean NSL ya women, which has two zones, 12 teams each. Then the WPL team league yenye kuna 12 zones, because I believe that where the senior team ya women itaenda World Cup mbele ya men, and that inawezekana this time na wanaenda this time because they just need to reach the semi-final. So they are going for AFCON.
AFCON.
Yeah. So if the semi-finalist will qualify for the next year's Women World Cup.
Na yes, uko una believe.
Na believe on I was with the ladies huko Zambia and nikaongea nao, nikawambia wasi peg their success on performance ya mtu mwingine, ya watu wengine ama institutions zingine. I know they have problems. I mean, there are some things which are not going well with the FKF and the government. So they just ignore those your noise. They are talented. They have a good technical bench. They just follow instructions. They can be able to achieve, to give us results. Wengi wenu mko kuwa Zambia wakicheza na Zambia. They played very well. I know they lost in the penalties, but walicheza vizuri sana. Walicheza vizuri sana. Even the fans wa Zambia walikuwa walitusi hiyo timu yao. Like they were expecting it to be an easy match, but they were outshined. Like the ladies walicheza, walimark space vizuri. Acha niseme hivyo. Niliona ball ya akili hiyo siku. Si ball ya ile kumark mtu, because Zambians kwa wing, ma wing backs, ma right back, left back na wingers wao wako na mbio, na strikers wao wako na mbio, but they were able to sustain them. Wapitii katikati. Yeah. So mi niko na believe kwamba they can be able to perform if watasahau hiyo frustration wame go through about allowances na nini na nini, they can be able to achieve. But if they think of hizo allowances alafu wana relate na performance, then wata perform. But if they forget about whatever they are, hizo kwanza hizo jezi zao vile zinakaa na hiyo allowance kuchelewa ina demoralize some players, allowance kuchelewa, imagine. But one thing I noticed that FKF ukishafika, like, nakumbuka ni kitu kwa Zambia, ukifika Zambia they were kila player alikuwa anaitishwa account na account detail. So day one ya camp, team manager anakuwa asha collect the account details, so they forward to the government. Sasa shida inakuja kwa government, kabla sasa pesa itoke kwa government, hiyo wasichana walipwe. Ilikuwa na shida, but so watu assume ni federation.
On federation.
It's not even federation. And my experience, day one unapatiana account details, so wanatuma kwa the relevant authority.
So Federation haiko in charge ya national team in terms of payments na nini?
Yeah, logistics, the national team is a property of the government. Federation just come in a forward budget na program kenye unataka kufanya, alafu the government takes care of everything. And mara mingi I think the federation can usually uses their own money, alafu baadaye ndo wanarefundiwa na government.
Okay. So ukipata hivyo labda federation labda raundi hatuna. So gava, okay.
Na mostly federation tumiangi pesa yao kulipa allowance because it cannot be recovered from the government, because the government pays the players and the technical bench directly. Hiyo pesa ipitii kwa federation ndio ingie kwa accounts za wasichana. Ni direct from government to the accounts. So most of the thing unapata hizi ma logistics ndio unapata government, federation inatumia pesa yake to take care of the logistics, then now the government repays them.
Lakini kwa mambo ya allowances, account ni gava inatuma.
Gava direct wa nini.
Okay, good one.
Ni direct. Hakuna hata mimi sikuwa na information. I used to blame the federation. I remember when I left Zambia, when we came back, I made sure I met the president, kumbrief my observation. So, nilikuwa naambia wasichana mimi nimekuja kuobserve, wasiniite head of delegation, walikuwa wanaita head of delegation, but I had come to observe. Nikamwambia, nikaongea, the first thing I talked about ni allowance. Of course there's an explanation that he gave me from the government side yenye siwezi sema saa hizi, but I would just urge the government or the people who are in charge of that. Wakiona tu request ya allowances za players ya national teams zote za men na women. So just give it a priority and process the money, pay them. Because wakienda waende huko kama Teka in Kenya, you're from Kenya, nakumbuka tukiwa kwa ndege, walikuwa hapo naona wasichana na names zao, walikuwa na Kenya, Kenya. We are selling Kenya. When these guys go out there, they selling Kenya. Wana advertise Kenya. Someone was supposed allowance on. Okay, tunajua allowance inatoka. Actually the ladies told me two things. Niliwauliza mnataka nini ndio at least mperform hiyo AFCON. I met with the captain, akaniambia they only requested two things. The allowances to be paid on time. No, not to be paid, to be paid on time.
Yeah, sure. Yeah.
Yeah. Na si pesa mingi, unapatanga sijui 7,000 per day. Number times number of days umespend kwa camp. Hiyo ni pesa ngapi hiyo? Yenye take time kuprocessiwa.
Yeah. Okay.
Kwa game ya chess, game inaisha kama ni checkmate. Lakini kwa life hakuna checkmate. Kufika mwisho, feel like umefika mwisho, uanze tena. Hiyo si chess.
So kumaanisha juzi wasichana wame stage demos juzi kwa federation. So they were demonstrating at the wrong place, right?
No, not wrong place, because they have no direct communication with the government.
Okay.
Yeah. For example, CFK gives us money to run the team. Let's say nichelewe kulipa allowance ya wasichana. Lazima huyo wasichana wataenda kwa CFK.
Okay, watakuja kwako.
Na maybe CFK ijanipatia pesa niwalipe. So maybe wasichana wajue information. But so they have a right to come to me. Then I have to go now to push. Why should I push, for example, CFK to pay these ladies?
Yeah.
Mi si believe kwa ati pesa hakuna. Mi si believe kwa because si billion of shillings. Hata ifiki 50 million. Yeah.
Okay.
Imagine tu hiyo, alafu imagine Kenya kiqualify kwenda World Cup. Who will benefit? Na hiyo qualification tu, na hiyo hype. Kenya ita gain so much. The Kenyan government ita gain. The federation will gain. But the ladies, the best they can gain is just hiyo allowance.
Yeah.
Itaongezeka.
Oh yeah.
Hakuna mtu atakuja ku double hiyo allowance. Kama ile standard itakuwa tu bado ni hiyo tu, watalipa extra sababu qualify World Cup. But now investment opportunities for the government, for the federation are going to go up.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni free advertisement. People pay millions to advertise on TV. These ladies, the men also go out there to advertise Kenya for free at let me put it at 7K per day.
Yeah, on the world stage.
Na wanage more than 10 days.
Eh?
So ni high time watu wachukulie vitu serious. So yeah, ni frustrating for the ladies. So that's why nilikuwa naongea nao, nimwambia tu wasiiweke hiyo because kama ni change it maybe itakuja soon. But wakisahau tu mambo ya allowance na hiyo mambo ya uniform
Uniform iko na shida gani?
na wa perform uniform wametumia sana, alafu tena wakisweat inakuwa nzito, so there is not the right material.
Oh, uniform ya wanatumia sasa hii. Hiyo ni kitu uliobserve pia wewe.
Ili observe mwenyewe unapata sama unashangaa mbona mtu akimbii, mbona press na pengine asha sweat, akisweat ishakuwa nzito.
Sasa tunatumia mahema. Ni hema nini? Okay.
Imagine tu hizo. Sasa ningekuwa nina position of power alafu upate hizo request mbili peke alafu ndo tu perform. Si kitu rahisi sana, only that.
Only that. Na talent tuko nayo. Ali boots, ali nini, analia tu jezi.
Mimi nilikuwa najua hata vitu mingi watataka tu jezi na allowance kutoka on time. Kama FIFA series ilichezeka when mpaka saizi hawako wamelipwa by this time. Na Kenya gain how much in terms of advertisement by just Australia coming here to play? Kenya as a government, the tourism sector niko sure iligain.
Yeah, 'cause walikuja wakatembea kwa our parks, wakalala kwa hoteli zetu,
Hata sawa, niko sure kuna wengine wameplan kurudi tena kuma nini.
kusafiri sasa, walikuja vizuri, walete familia zao. Yeah.
Hapo nimeget. How tutatokaje hapo? Umesema mko na hii ni mna launch August. So is it that FIFA ndio itakuja kusupport hizi ladies teams ama ni vipi?
Tuko na five, tukitengeneza hiyo strategic plan ya women football, tulikuwa tuicategorize kwa five categories. Sijui kama nakumbuka zote, but one of the eight ilikuwa ni leagues and competition. So tulikuwa na FIFA person hiyo during that process. So ukianzisha biashara ya kuuza gas kwa mfano, sasa unataka kuanza biashara ya kuuza gas, utaandika mtu, si ndio? Si hiyo biashara ita peak day one ama week one, week two, so niko sure utaweka budget ya kulipa huyu mfanyikazi from other source, not from the suit.
Yeah, true.
I would anticipate ati kenye muuza ndo utamlipa nayo the first maybe one month, 2 months. Yeah, so people always say that clubs are owned, are private entities. So there's no way FIFA is supposed to support clubs. There's no way FKF or government supposed to support clubs. That's the number one answer you always get when you go out there seeking for support for the women football. Wanasema ati hizi ni private. Mbona kama uko na pesa, mbona ulianzisha club? Imagine. Na huyu msichana anakuja na train vizuri kwa club yangu, anaenda kwa national team, ana perform, ana qualify AFCON, lakini huoni hiyo. So tulicategorize, tulielewa na clubs tukaambia saizi support yenye tunatafuta from FIFA is logistic support. Kama ni accommodation, teams za si kila team, teams za struggle. Kama ni transportation, kuhire quality fields ya kutrain plus ya kucheza game, ambulances, police na stewards, na kufanya capacity building for media people wa clubs, team managers wa clubs, physios, coaches. But what we are telling clubs is that there's no way we'll get support, like FIFA will support or FKF will support clubs to pay mshahara ama allowances. So clubs should just know that allowances and mshahara cannot be supported by external entities. They have to work hard and look for this money. The best we can do for now is to look for support for the clubs, logistical support for these clubs to be able to honor their matches. Yeah. So hiyo tushaweka kwa pipeline. Tushaweka na the FIFA lady who was there confirmed, yes, this FIFA can support, this FIFA cannot support. So whatever we discussed here, logistics, we are hoping and we are expecting it go through, the teams request supported.
They go through.
And it will also depend on the how much resources we're going to get. If the resources are limited, then we'll have to start from up. Hatuwezi anza from chini. We'll have to make sure our Premier League is well supported. Alafu ndo tuende kwa NSL, ndo tuende kwa Division 1.
Okay.
Ndo kuwe na ile morale. Mtu kwa Division 1 akona morale ya kupanda NSL, NSL akona morale ya kupanda WPL. So we don't want hii mambo ya walkover. Unaona kama whatever happened to Kisped and Kisumu Starlets, just because of transport from Kisumu to Nairobi. You see much. So you can, and then also we are proposing to start a women league fund, women league foundation kama hiyo. Fund, sorry, women league fund. Nataka sa people can come in and put in their money. Tukuwe tuna fund ya women league pale timu X ikikwama mahali tuna nini, tuna support.
Mna support. Okay.
Hizo genuine requests. Uta expect timu kama Police iseme imekwama kwa transport na wako na basi. So wasisema ati sasa wasupportiwe basi because tumesupport Kisped. Kisped hana uwezo maybe. So hiyo tutakuwa tunatoka kwa hiyo fund.
Okay.
So with the goodwill, it's only that hakuna mtu anapush women football hapo hivyo. Hakuna mtu anapush women football hapo. That's why nilikwambia the best tulikuwa napata nini? Tulikuwa napata nini? League standing na fixtures. That's the best we tulikuwa get from the federation, yeah.
So hata kwa federation
Yeah, and tuko na position ya women, nitoje? Women rep. Women rep, yeah.
Kwa ball. Okay.
So we are hoping for the best and we are going to push. Hataki, as much as we are looking for short-term solutions, we want it to be long-term solution. Nakumbuka in the previous regime, kuna mtu aliniambianga kwa meeting, tukiitisha hiyo support, akasema ati, alituambia anatufanyia favor women football. Hakuna hii kitu haiko kwa constitution. So we also want to change the constitution. And people are also telling us that it's very hard to get corporate sponsorship for women football. But it's very easy to at because of the numbers.
Reason?
Like market value, nini nini, watu waangalia, watch women football. That's what they're telling us. But it's easy to get support for men football. So you want to change the constitution. The percentage, because I understand also there's a percentage, like if a partner comes to FKF for support, the certain percentage goes towards the admin of FKF. Alafu maybe another percent inaenda kwa hiyo the actual thing yenye huu partner anafanya. So nataka tena tuweke kwa constitution also, hata kama ni 5%. Let's say SportPesa has come to support men league, then tuseme 5% ya hiyo whatever support they're giving FKF should go towards supporting women league. And also like out of the 90, 98, I think 98 Congress members in the AGM, only five represent women clubs.
Hey.
Yeah. Out of 90 something members. Out of those 90 something members, we have all the 20 teams, ni 20 ama 18 za Premier League. Premier League teams, all of them wako represented there. 10 from NSL, 10 from Division 1 men, 3 from the WPL, Women Premier League, and 2 from NSL, Women NSL. And then the branch chairman, I think, so tunataka kuchange hiyo, tunataka tupunguze the number of women representation in the men sector to increase women football. That's why maybe mtu mwenye anachaguliwa kama women rep has nothing to fear, because after all, kama atafanyia women football kazi, it's only kura tano. So if these five kura haziwezi mchagua, these other men will just choose her. So we really want to increase the number of representation in the Congress for women clubs.
Oh, yeah.
Yeah, so that can only be done through the constitution change. Alafu ni hiyo percentage ya support, ya sponsorship to the women football, because they're always giving us, give us numbers, give us some. No maana example nilikuwa nakwambia kununua gas kwa kuanza biashara. Huwezi expect women football kupatia numbers na hujapatiana any support.
Yeah, true.
Lazima uende hasara. Support, like, I'm not saying that now the logistics support is going to be forever. Support the first two seasons, support these clubs with their logistics support. Then they will grow. When they grow, people start coming to watch them. When they start coming to watch them, then we have the numbers. Now we can have the return on investment thing, because wanataka wakiinvest on our return on investment in terms of marketing and advertisement. We can still achieve that through women football. Unaonanga when national team ikicheza women, si kiwanja huwa inajaa.
Yeah, true.
So if there's a way you can convince those fans who shall come turn out for the national team game matches, international matches, convince them now waanze kuturn out for the clubs, the league matches for women, itakuwa poa sana. But now most of the women matches are not played in good fields.
Yeah, true.
Zinachezwa asubuhi because of the availability of, like, for example, sisi tunachezanga asubuhi, not because tunataka kucheza asubuhi ama tunataka kupunish your opponent. It's because that's the time that field is available. We have other fields which are available at the right time, but they are costly. These teams cannot be able to afford to pay for them. Like I'm anticipating Talanta Stadium inaenda kuisha. Siku nje kuna at least two stadiums or two fields watakuwa
Kuna kadhaa.
Nafaa ikuwa available at least the WhatsApp, like women clubs in Nairobi, based in Nairobi, they can be able to afford, or someone can be able to pay. The government can come in and as a partner and pay for the fields. Yeah, like kuna timu za Western, kuna viwanja zinakaa hapo huko, wawalipia huko. But no one cares. But wacha national team qualify. Unaona VIP na VVIP watu wanakaa hapo. Wataona ujonangi siku ya ball ya mademu. Na watu kuna uwezo wanaweza support at their own level, local level, wa support ya women football grow. And also mafans wakuja watch. Mmegundua timu ya mademu ya Ipuri. Timu ya national team ya mademu Ipuri.
Ipuri.
Wakuja enjoy. Na wasingoje tu national team. Waanze kuwatch hizi matches za league, Premier League, NSL, league ya women na Division 1. And also support the fans, wa support their teams zipate a better field ya kuplay. Unapata play kiwanja timu ya Ipuri lakini kiwanja ni mbaya. Si kama ulikuwa na game ulikuwa na watch ya Police na nini na timu huko Homa Bay huko.
Ya last season ndio Police washinda, ndio wako confirmed champions. Walishinda 1-0. Ungefikiria Police wajui ball. But not because hawajui ball, kiwanja ilikuwa mbaya.
Oh yeah, na ni ukweli. Most games za madem pia niko nashindwa, unapata zinachezwa kwa machuo, kwa za mashule na manini, haziko kwa place poa, but it's a good thing mnafanya. Na let's hope pia ball yetu ya madem itakuja ikue level, na sikupingi venye unasema with that confidence that our ladies watatutangulia World Cup, na I've been saying that.
Inaweza kuwa hii next month hii, ngoja utaniambia. Mwaka ukikaribia utaona
Wasema wakifika tu semi World Cup
Imagine waki qualify from the group stage ni quarter direct. Wakishinda game ya quarter wamefika World Cup.
Kumaanisha it's very possible.
It's very much possible. Haihitaji miracles, hatuhitaji kusign new players. Tuhitaji kuhakikishia kwamba allowance zao zitatoka on time. Tupatie jezi poa.
Vitu tu ziko right.
To appreciate, yeah.
Na jezi hapo tutapata kweli, na time ndio hii hatuja unveil majezi.
But president aliniambia kuna isha iko kwa stage, iko kwa final stage. Kuna new jezi na come, but I confirm when, but already kwa plan washaanza hiyo process.
Lakini tunasema basi hiyo si labda after AFCON basi.
Huko kutakuwa na jua, si ndio? So watakuwa wazito. Na mi naamini venye wametrain vizuri. Wametrain vizuri, they can contain any top team.
Yeah. Last time kuna msichana wako ulimfeed your fullback. Anaitwa Mweni ama
Momo.
That girl knows ball. Ah, alinifurahisha. May I go watch. Are you still with her?
Yes, she's still with us.
Mbona hujanyang'anywa?
Ah, sababu tulikuwa wajanja contract. Hawafiki bei. They want her that, but hawafiki bei.
Hey. Oh, dem. Oh, dem ana.
Thanks to CFK Africa, all our players are contracted. So kuna release clause. Kwa mfano yeye ni 2 million.
Yeah. Eh?
2 million. Ukimtaka kumchukua ni 2 million. Kuna ka percentage itamwendia yeye, so.
Okay. Mlijanjaruka kwa kina Karinda nani mliwapoteza hivi hivi?
Because hiyo time tulikuwa na contracts. Tukaproduce one of the top players kwa national team, Karinda. Tulimpata tu hivyo kwa Vihiga, lakini Vihiga walitoa kitu, walitoa 30,000. Wakapromise ball 10 lakini hawajatoa bado. But tuliridhika na hiyo 30,000. Faith Mboya.
Faith Mboya.
Faith Mboya alikuja in January, so akasign short term contract. So tukimuuza Polisi, alikuwa amebakisha less than 1 year kwa contract yake. Na she was not willing to sign a new contract with us. So tukaona acha to maximize on that na tukapata 350,000 from Police.
Okay. Nice.
Yeah.
That's good business.
Yeah.
Yeah, because kumaanisha ukiona nini kaa hizo naona na feel uko pale uko na pool of a lot of talent.
Na hiyo kitu nini tunafurahia hata the way just size Police wanalipa wachezaji wao vizuri sana.
Yeah.
And naipenda hiyo kitu sababu inafanya timu zingine zianze kuamuka. Zianze ku up, at least ilipe better, at least zikaribia ama zifikie ama zipite Police.
Yeah. Yeah, jaribu.
And then zikifanya hivyo ama players no wana benefit.
Yeah. True. Niliona Polisi wanaenda mpaka they have already started thinking outside hizi ma Champions League manini, because if they can go and sign players from outside, so if kukiwa na resources vizuri, si teams nini yetu itakuwa fiti.
And inafaa ikuwe biashara, like inafaa ikuwe biashara. Isikuwe timu tu tuanze kutumia mbinu mbaya mbaya kusaini player kutoka timu nyingine. Inafaa ikuwe strictly business.
Yeah, true. Yeah.
Una approach player, anakubali personal terms, now the clubs wanaongeleshana, wakikubaliana, this deal na ina go through.
Club yeah, hiyo naye ni kweli.
Yeah. Isikuwe sasa watu player anza kuwa kichwa ngumu kwa club yangu, ndio nimfukuze ndio aende club ingine.
Yeah. True. Your passion.
Yeah, I am, but I'm achieve, I'm feel like I'm below 10% achieving hiyo commercialize women football, to make sure na hizo matransfer za hapo kwa Man City, ma Liverpool, nataka zianze kufanyika kwa mademu. Nataka zianze kufanyika watu wa mademu wakuwe na value. Demu alipwe pesa poa sababu lifespan yake kucheza ball ni kidogo sana. Asave enough aende nini, aanze biashara ama atafute course ingine aingie kwa management ya football, kama ni coach, physio. Siku hizi kuna video analysts, kuna different careers kwa football saizi.
Yeah, sure.
So hata tuna encourage our players wasome some.
Yeah.
Na bado uko na shule bado.
Eh, bado tuko na shule, but sasa idea za shule iliisha. Sasa mimi saizi niko kwa ball.
Sasa uko kwa ball tu, ball ndio inakubamba.
Shule like mtoto anaingia form 1, ako under your care mpaka afike form 4. Eh, bana bana. Analala the same place, dorm. Ako worried about kuna fire inaweza tokea. Lakini hii football iko na more freedom at least. So what we really want to do also ni kuidentify talents mapema, because unapata kwa club yetu, like most clubs, player akikuja unaanza kufunza basics. Anafaa kuwa amelearn akikuwa 8 years, 10 years, 11 years, 12 years. So ndio the disadvantage tuko nao as a country. Tunafundishana watu kama washakomaa. So hizo vitu wakijua wakikuwa young, then itakuwa easier for a country to develop na tuta export more talents outside na itakuwa regular qualification for international tournaments. So ni watu tu ni wajitolee, like kwa mashule kuwa na qualified coaches. Unajua makocha mtaani ndio wanafanya kazi poa, but wengi wao hawakuwa qualified ama hawakuwa qualified. So unapata unafunza mtu wrong. Unapata kuna player tunakuanga nao kwa club, mi kocha wangu aliniambia hivi, unajaribu kufunza the right thing. Mi kocha wangu, mi nimezoea hivi, mi nilifundishwa hivi. Unajua siku hizi ball ni akili, ball si ile kukimbia tu,
Si ya nguvu.
Piga tuende, ni akili. So we have a very long way to go in terms of ball ya akili. Kenya bado hatuchezi ball ya akili. Unapata una man mark, una mark mtu.
Hapo kwa hapa.
So ukifunza mtu kumark space, anaona unamexpose. Siku hizi watu wa mark watu, wana mark space. But so kabla ingie kwa au player anafaa kumark space, afai kumark mtu. It take time, lakini kama bado ni mtoto, ukimfunza hizo vitu kama bado ni mtoto, atashika vizuri sana.
Niko na request, sijui kama ni possible. Mimi nataka kuona girls soccer ikicompete kwa hizi game za shule, iwe kama ni your feeder team. Is it possible?
Wana compete, wana compete, lakini
You're a high school. Ah, wewe unajua pale nataka wafike. Mimi nataka ni at least girls soccer tuko na team premier na watoto wao ndio hao wanavuruga kwa magame za shule.
Like back to my point, initial point yenye kuna hii notion, sijui ni kweli ama ni uongo, like most people wanacheza ball hawatilii maanani masomo, na shule yetu ya girls soccer masomo number one. So unapata ule football, ule mtu anacheza football ako poa kwa masomo, lakini hiyo football anasoma anacheza ni average. Ndio maana nimeambiwa juzi walitolewa sub county level. So we are still thinking about it because we don't want to compromise on the quality of education hapo shule, na tunataka kuinsist watu waende. Like we have so many connections na universities in America mwenye unaenda kucheza ball huko on scholarship, but lazima ukuwe mchopi, lazima ukuwe umesoma, unasoma, unapenda masomo. Si lazima ukuwe mchopi, but lazima ukuwe unapenda kusoma. Kujua kusoma si maanisha tukupata A, but at least upende masomo. So footballers wengi wapendi masomo.
Hawatapenda tu, wewe jaribu.
Tuko sitaki kuweka saizi, kuiandika saizi, but tushaanza something. Give us 2, 3 years.
Oh, nice. Mimi naweza taka kwa sababu tunarudi kwa foundation ya girls soccer. Shule inaitwa
Kibera Girls Soccer Academy.
Ya Kibera Girls Soccer Academy. Unajua mtu anafikia ni academy ya ball, mtu mwenye ajui ni high school, it's a high school, mtu anaweza fikia ni Kibera Girls Soccer.
But hiyo na hiyo jina tuna regret kutumia academy. Hii ndio tulifanya tukaipata sponsor wa hii team ya senior.
Oh.
Watu wengi tumeinteract nao ni walami. So mlami akisikia academy, njoo huko kwa majuu academy, watu wengi hulipa kwenda kwa hiyo academy.
Na it's very expensive.
Very expensive.
Nasikia majuu ni expensive sana.
So long as unajiita academy, wanasema si tuko na domo.
Yeah, you are making money.
Making money.
Nyinyi mko mpaka na turf rooftop mazee.
Actually ilikuwa idea yangu ya turf. Hapo rooftop kulikuwa na nini? Tunafaa kuwa na pesa kuanika nguo kwa boarding. Ah, nikafikiria. So tukafikiri tulikuwa na tuweka kiwa nini, sio kama inaenda girls soccer size. Tulikuwa tunafikiria kuweka hiyo kiwanja kwa dining hall chini. So tunaweza kuwa kiwanja for side, tunakuwa dining hall. Ah, nikaona hii ita make sense. So tuka convert hiyo rooftop kwa. Alafu by good luck tukapata sponsor from Italy. Hakutaka kujulikana. Akatusupport sa hiyo kuweka hiyo turf juu ya rooftop.
Oh, okay.
Sasa tuka convert so hiyo balcony mbili za huku tuka convert kwa sasa ni pesa kuanika nguo. So tulikuwa tumetengeneza balcony mbili za wanafunzi wanaweza kaa wasome novel kwa wakiota jua. So tukazika tu convert zikuwe za Kuanika nguo, alafu rooftop ikuwe ni ya kiwanja. Yeah.
Ah, inakaa fiti sana. Inakaa fiti sana.
So really want so imagine tungekuwa na space kubwa. So tungekuwa na hiyo the real football academy. So we are scouting for, we are looking for students who wenye already kusoma na anajua ball.
Okay. Oh. Ah, hiyo nayo itakuwa fiti.
Because our students huwa tunawalipia university. Mwenye akipass qualify analipia university.
Mmefika hapo, mzee?
Tulianza kitambo.
Kutoka 500, mzee, unafanya kazi bure, mtu wangu. Sasa hivi unalipia watoto university.
Tulianza kitambo sana. Our first partner alikuwa Strathmore University, by the way. Si wanafunzi wetu wanasoma Strathmore University.
Mungu
Na wanapata na
Wewe ulikuwa una imagine utafika hapo kweli?
Sikuwa na imagine. Lakini nilikuwa najiambia kuna kitu mimi mtu ukitaka kuni encourage nitie bidii, niambie siwezi.
Unasema
Ukiniambia siwezi ndio unanitia bidii. Kuna watu anaambia mwezi panda Premier League. Timu ya boy.
Sasa hii boy soccer, boy soccer. Umesema
Boy itaitwa boy soccer. Kama okay, so girls
Nilizoea Kibera boy soccer, Kibera girls soccer.
Girls so that's a good evidence kwamba the boys team iliformiwa na girls team. Because tulikuwa itwa girls soccer. So mara ghafla tukaanza kutrainisha maboy. So watu wakaassume sasa inaitwa boy soccer.
Tuseme nyinyi the first team, the first team in the world. Tuseme in the world labda kuzaa vijana.
Vijana, eh.
Kwa sababu nyinyi mlianza kama wasichana.
Kuzaa wavulana, ndio vijana ni both. Yeah.
Oh, vulana mkawaleta kwa mchezo. I love that.
Watu waamini hiyo.
Ah, hiyo nayo ni ukweli.
Alafu last season but one mademu wetu wakawin Women Cup, FKF Women Cup. Tukaandaa a joint celebration na boys team na CFK. Iliuma wa boys. Sasa kila saa tu mademu wanatajwa tajwa, wanasema, unaona hiyo effect ya hiyo kitu hii season.
Yeah, mademu wanawalika. Maboy
Maboy wakakuwa number one.
True.
Wamepanda NSL.
Yeah. I hope watapanda ama bado kuna hizi mamvutano vutano ni nini.
Hizo si kitu tunajua tuko NSL. Hivyo ndo before ligi ianze tuliambiwa hivi itakuwa before ligi ianze, even NSL teams waliambiwa hivi.
Hivyo ilikuwa, that's how it was. Kuna notion, kuna issue na boli yetu na relate na maisha. Yani haikuhusu unless ikufikie. Unaona kama hicho sasa ina happen kwa boli yetu. Si ati hizi timu za juu hazikuwa zinajua ita happen. Kusema ukweli. Lakini kwa sababu ndio umejipata kwa noma, ndio unafaa kurelegatiwa.
Kama angekuwa hapo angejienda kwenda kotini. Wangepata different position.
Lakini si walikuwa wanajua what will happen. Why are we doing this? Unafeel tunakosea wapi? Ni rules tulikuwa tushaweka. Then tunafika
Si rules, ni ubinafsi tu. Watu kwa ball wamegundua wako na personal interest. Kwanza national office, watu wengi wako there ku develop football. They are there just for their own personal interest. Ukiangalia the current leadership ya football, leadership ni iko na different positions. Sitaki kutaja which one specific. Hebu ndo chunguze tu mwenyewe tuone tu watu wenye kwa top leadership ya football na ako na club na mwenye hana club wana behave aje. Utapata mwenye hana club, he cares about nothing. Hata akienda kotini mara 20, yeah, he doesn't care. Lakini mimi niko club, najua nikienda kotini itafanya hao maboy wata train, watapata allowance yao. So ndafikiria about the players before nifikirie kwenda kotini ama kufanya XYZ. Lakini mwenye hana team, they have nothing to lose. Hata wajali wakidelay AFCON, wakidelay nini. Sasa hizi timu zinafaa zijue ligi inaanza when, fixture inafaa ikuwe ishatoka. But kuna watu wenye hawana clubs hawafeel hiyo uchungu. Hawaoni kama ni emergency ama ni iko na una haraka ya kujua hizo vitu. They're just taking their time. They just koti ingine kesi ikiisha ingine inaletwa, ingine inaletwa. Lakini mtu ambaye anajali football, utampata ameenda kotini kila saa, ana delay delay some things because ana feel hiyo uchungu. So mi siwezi taka ligi ikuwe delayed because nishajipanga kibudget. So kiligi ikikuwa delayed, inamaanisha nalipa more training transport yenye itanisaidia sababu wata train na wachezi game. So kuna mahasara nitaenda. So ndaangalia hizo vitu nione inafaa iamuliwe. Hata alafu tuna koti zetu nafaa ziangalie hiyo timeline. Sijui kama mwaicheza ball mwacheza ball. Kesi ikienda kwa sisi tu haraka imaliziwe haraka haraka. Tujue way forward. Ukipeleka kesi mpaka tarehe 29th of July na kuna pre-season nafaa ifanyike.
Na makocha wengi hutaka kufanya pre-season 5 weeks ama 4, 6 weeks. Pre-season ya 8 weeks itawasaidia. Ndio? 8 weeks itawasaidia. Na ya tena 3 weeks itawasaidia. They usually specific. Pre-season inakuanga na exact number of weeks. Either 6 ama 5 weeks.
Five.
So jipata 8 weeks bado mko pre-season, sababu ligi ijaanza, sababu ya case XYZ ijaamuliwa. It doesn't even make sense. Yeah. So inafuata maybe rules ziwekwe tu, mtu akipeleka kesi iamuliwe within 3 days, just like ilikuwa inafanyika na Supreme na hiyo kesi ya election. Wakaweka timeline sahihi. Nakumbuka ati kitambo alikuwa mtu angeendelea kurule tu akingoja outcome hiyo, lakini wakaweka lazima iamuliwe by this time.
Yeah, true.
So most people wenye wanajifanya kwa football, they are there just for their own personal interests. Mi kwa mfano naweza sema like kuna kitu ilifanyika, like a history inafanyika ya women strategy. Ingefaa tulimaliza hiyo shughuli in March. In March ama April. Yeah, hapo. Hiyo shughuli ingefaa ishamalizika, hiyo like meeting ingefaa ishamalizika, ishapitisha in May. Saa hii in July ilikuwa in June tulikuwa cha launch. Saa hii teams ingekuwa zina prepare for pre-season wakijua next season tutapata support ya XYZ. But hiyo process ilikuwa delayed just because of kesi ya insurance. Nilikuwa nauliza mtu, hiyo pesa ya insurance wenye iliibwa ama haikuibwa ingerudishwa, how much ingeenda kwa women football? Hiyo pesa ingerudishwa, how much inaenda kwa women football?
Labda hakuna.
Hakuna set, labda hakuna, 0 shillings. So kama niko hapo hivyo kutetea women football, hii kitu inanihusu aje? Bora nifanye ni make sure kwamba hii mambo ya women football imepita kwanza, ndio niende kwa kitu yenye itanihusu, itasaidia women football. Na delay timelines. FIFA ilikuwa imepatia timelines poa sana. Tulikuwa tumeagree by June, tulikuwa sure tuko sure FKF imepata pesa ngapi from FIFA ya women football na ngapi itaenda kwa wapi, kwa wapi na wapi. Sasa hizi imekuwa delayed, so they have to launch it. We are going to launch it maybe in August. Ndio sasa after launching ndio tunaanza kuapply. So by the time tupate feedback, si ligi itakuwa ishaanza. So tutakuwa tu bado pale pale tu. So we are hoping that the things are going to move faster. Ndio ligi isianze kabla tujajua way forward.
Hiyo ndio itakuwa mjajua iko aje.
Yeah.
Thanks sana, my guy.
So personal interest inaharibu football yetu. Hata at club level. Club level tena personal interest. Wewe ukileta sponsor enda shuku na hujani involve kuongea na sponsor. Unasema, ah, nisha agree na sponsor 2 million. Enda kushuku, hapana. Maybe mmeagree kwa 5 million. Nakudanganya 2 million. Alafu nakupinga, sitaki hiyo sponsor yako, unaona? Alafu at the end of the day club na
Club inateseka, ni ukweli.
because of just my personal interest. Yeah.
Hapo nimekuelewa. Na agree na wewe, umenipea hopes kwamba World Cup iko possible.
Au mademu kama watawatch hii video kabla acheze game yao ya kwanza, kumbuke tu niliwaambia
Yeah, it's possible.
bila allowance ya FKF, bila nini, they can be able to, because allowance itacheza, ni wao anacheza. Wakiamua tu hivyo watafika semi final. Just qualify from the group stage, the next game itakuwa ni quarter final. Mshinde wa quarter final, uko World Cup next year. Sijui kama allowance za World Cup zinakuwa na government ama hata ni government.
Teka, nimeshukuru sana.
Sijui kama ni ya government, but I want to believe maybe FIFA kuna venye inatoa pesa kwa ma players.
Yeah.
Then waomoke, maisha yao ikuwe better, investments come, hata some of them will have opportunity to kupata better teams inalipa vizuri, professional huko, eh.
Yeah, true.
So wasijali, wasikuwe guided na hiyo allowance kidogo yenye government inawapatia, inawasumbua kuwapatia.
Yani sure. Yeah, hiyo ni ukweli. Maze, thanks sana for your time. Maze, umekuwa very insightful. Na nimependa hiyo passion yako ya madem all that long na they bado una push hata behind the scene kupush kuna afya zao zinasimama.
Asante.
Na it's such a great thing, great thing. Next season unaona plan zako ni gani kama girls na boys?
For timu yetu ya wasichana tulikuwa na hard season hii season imeisha because tulikuwa na change coach, but coach alikuja ni mzuri sana, anacheza combination ya all the beautiful football unaweza kuona kwa hii dunia.
So I'm happy that most of the players wamegel vizuri. So we are hoping, we are intending kumaliza number one kwa league for the ladies na to defend our women cup kama itachezeka tena, because haikuchezeka last season.
Yeah, true.
So we're still the champions. Then for the boys team, we just got promoted to the NSL, National Super League, and we want to maintain at least 90% of our squad. So we believe with the right motivation, the right partners on board, we believe also we want to finish top three. Tuende Premier League, tupumuzikie Premier League. Tunataka kupumzikia Premier League. Tumekaa sana Division 1. I remember Division 2, tulienda Division 2, we had more than 56 teams. Nakumbuka kwa hiyo pre-season meeting ya FKF, nikasema, nikaongea, si niliuliza nini? Watu wakanipigia kelele, timu zikanipigia kelele. Wakaniuliza, "Wewe ni nani?" Nikasema Kibera Soccer. Oh, ndo umepanda? Kasema eh, tulia utapangwa. Yaani wakanidharau ati nimekuja ni kama nimekuja kimbelembele sana.
Wewe ni mgeni.
Tulie. Hawakuamini kama niliwacha hapo. So to spend only one season Division 2.
Division 2.
So vile ulikuwa una win your group yako tena na playoffs. Out of those 56 teams, only two teams were promoted. Imagine. Imagine hiyo biashara iko huko. Hiyo ni biashara tu.
Wale 56
Out of 56 teams, only promote two.
Surely.
Punguza ikuwe that something teams.
So kwa 56 teams, pools zones ni ngapi?
Zones zilikuwa nne.
Zones ni nne.
Four teams zikakutana tena. Two teams.
Kwa kamili league.
It was heartbreaking for the top teams kwa hizi other team pools zenye ilibaki sasa, unaona? Si poa, si fair. Wanafaa kama kuna better way ya promote teams.
Yeah, hiyo nayo ni ukweli.
So division, tume feel like tumekaa sana Division 1. And at Division 1 the only level tumespend more than one season. Na haitufurahishi kabisa. So we don't want to repeat whatever happened Division 1 at NSL. Taki kukaa sana hapo.
Msema naoni pia mmekuja tu na ubaya.
Ah, tukuje na ubaya. We only pray. Another thing sijaongelea about ni officiating. Officiating tena ni kitu ingine very sensitive yenye maybe kuna siku ingine tukuja tuongea about officiating.
Tunaongea hapa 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 sasa tuko na hiyo time.
Unajua nimekuwa nikibelieve kwamba ati watu wakilipwa, marefari wenye wanachelewa kulipwa ndio inafanya officiating inakuwa compromised. But that's not the case. Kuna so many things yenye ita take courage ku make change. Kuna shida mingi sana yenye haihusu na it has nothing to do with kuchelewesha payments zao na FKF. So kuna a lot of match fixing na kuna a lot of kununua mechi. Sisi ndo tupande, ndo tuko number one kwa pool yetu ya Division 1. Nili have to gather so much intelligence so that we were able to get results, because we have teams who like nasema zote ni hizi zote ni teams. So mimi nacheza na huyu hapa na wewe sasa unakuja unataka kuinfluence outcome ya game yetu, unataka kumake sure mimi nime lose. Yaani ungoji wakati tucheza na wewe ndio make sure nime lose game haikuhusu.
News kabisa.
Oh, kuna timu zimeenda hasara sana. Zimeenda hasara. I don't know why how they usually feel wakisha kuwa successful na wanajua wamekuwa successful because walikuwa na buy game za watu wengine ama walikuwa na buy tena game zao. And marefari siku hizi wako na njia tofauti sana ya ku influence results. But I always tell my players and my coaches, so long as referees piga ball afunga alafu hesabu, haifai kuwa tisho. But referees have different ways wana make sure kwamba hiyo lunch umepeana imefanya kazi.
Ngoja, pardon.
Ni story ya
Mbona nizungusha sana bana?
Ni story ya siku ya
Nilete karibu. Ah, siku gani wewe nimekutafuta mwaka bana. Unataka kuniambia tena siku nyingine nitakupata wapi bana? Wewe sasa hupatikani.
Sawa.
Tumalizane tu hapa hapa.
Uliza.
Hii story unasema venye mimi game yako na my director, mimi nakuja kuinunua kuambia director make sure mmeshinda hii game. Inafanyika aje na kwa nini?
Sababu mimi niko na chance ya kuwa number one. So nafaa nitulizwe makali ndio kuwa number one. Na game yako ukicheza una make sure umewin.
So So mimi nikicheza na win. So hapo sasa kwa hii kwa yako na my director, mimi naenda kwa director, si ukweli? Yako wewe na mimi naenda kwa referee.
Yes, uendi kwa okay, hiyo yangu na ya director, hauendi kwa director bado.
Naenda kwa nani? Sisi nataka director kushinda.
Si marefari tu.
Okay. Umesema hii lunch mnapea marefari?
Director timu haziapproachiwi unless maybe ni game ya mwisho wenye unahitaji bao 10, ukuja unaambia wacha tu allow tukufunge bao 10 maybe.
Nafanya ball yetu inakaa ya ufala.
Lakini inakaa boring yani.
So mimi napigia referee, namwambia tafadhali make sure boy soccer wana lose.
Huwezi mpigia referee, asikii maneno, anasikia tu pesa. Umpigie. Huwezi patia referee instruction.
Nasema ni mbuvu.
And to make it worse now, let's say sisi ndo marefari wa hii game.
Aski?
It makes worse now that hiyo directives ya outcome ya game haitoki kwa team, toka kwa mdosi wetu. Usipofanya hivyo utapatiwa game ingine.
So boss mkubwa huko juu anapiga simu asema nyinyi ndio mnachezesha leo? Boy soccer.
Boy soccer la vichwa ngumu sana. Kuna player namba 10. Huyo ndo mkali wao, mpatie ile ya mapema. Mpatie hata red ikiwezekana, mfrustrate. Wewe angalia tu vizuri hizo magames, usio kama attend games ziko compromised. Unapatanga ma defenders wa hiyo timu inafaa lose. Unaanza kupatiwa caution mapema.
Now I get it.
So ndio ataogopa kupiga tackle ya pena. Au utapata ule star player wao anaanza kuwa frustrated mapema. They frustrate players. Unajua player usizungumzie cheza ball, lakini najua player akishakuwa frustrated utacheza game yako. Chance ya kulose itakuwa high na chance ya kuwin itakuwa low. So kuna different ways. Ama kama kocha anakuwa mdomo sana, unaanza kumpea warning mapema.
So mimi
Ama 50-50 tackle. Kama 50-50 nakupatia tu hii team X pekee. Team Y ipate 50-50 tackle. Hiyo yani kadi zatoka mapema mapema tu yani.
Yani mmetumwa. So hamjakuja ku contain game, mmetumwa shughuli.
Na si kama marefari huwezi zuia msipate pesa. Ni kama tu nikikuwa na bibi, siwezi zuia msichana mwingine kunitext inbox ndo. Na kivenda react ndo huyu bibi anafaa kujali. Lakini siwezi zuia bibi yangu asitextiwe na wanaume. But venye ana entertain ndo nini. So huwezi zuia marefari kupatiwa do. Chukua do kama ni refari, mtu amebuyia lunch ama kupatia pesa, chukule. Lakini chezesha 100%. Atakupeleka wapi? Kitu mbaya ni sasa unapatiwa do ya lunch na sasa si pesa ya maana. Okay, ni pesa ya maana ni kwako maybe. Alafu unakuwa compromise ile hadharani. A very good, naweza mention game niliona ya Black Stars na 3K. Sio kama ulikuwa hiyo game.
Ilikuwa.
Hiyo ni hadharani, anaonyeshana hadharani ameacha.
Yeah, amepewa ile off, nakumbuka ile off kifala fala.
Ile foul yenye kipa na opponent na timu yake alimsukuma. Ilihusika je ndio bao ikakataliwa.
Na wakakataa bao na ni kipa kipa na mtu wake.
Na ball ikapitia kwingine ikaingia. So si ndio maana hapo unapata hizi timu zinafanya hizi kazi ni timu hazijui ball. Nilikuwa kwa pretty much naambianga referee, sasa timu haijui ball kuisaidia ni ngumu. Unajua timu inajua ball, hata wakikupatia dola wewe kama referee, it will be easy for you to help them. Because watafunga bao, wanafunga yani wanatafuta bao inajifunga. Wewe mwenyewe utajua tumefunga sababu ya bidii yako, lakini atakuja kwamba unaona nimekusaidia, utafurahia tu. But hakuna mtu atashuku hiyo bao, opponent atashuku because unajua ball. Lakini timu haijui ball. Kuna zone yetu kuna timu nyingine haijaifunga more than sijui bao ngapi. Sa the last two matches wakafungana, the second last match wanafungana bao 9 from nowhere. Kulikuwa na chance tukilose game mbili zote zimebaki tutatie points. So goal difference inafaa iamue. So walikuwa hopeful tutalose hizo game mbili zote.
Sure.
Alafu tulikuwa bado tumeshindana na goal difference ya more than 20 goals. So they were looking for, so I can as I imagine tulishinda hiyo the second last game. So imagine tunge lose hiyo second last, alafu wali win 9-1 second last. Niko sure the last match wangeshinda bao 20-0. Na timu during the season hujaifunga bao mingi.
Mara ghafla hii game ya mwisho mnafunga hizo bao mingi. Ama during the season timu nyingine haijafungwa bao mingi. Mara ghafla mnafungwa hizo bao mingi. Wanafanya ball inakuwa boring. Mimi siwezi kuwa happy niki succeed through hizi motives.
La.
Kuna marefa walikuwa wananiambia, watu wanauliza, mbona Kibra Soka imekuwa number 1 na wewe ni mstingy? Wananitanga mstingy, mimi ni mstingy. Kashangaa, mbona?
Walikuuliza hivyo?
Hata wanateta, sio hata wameweka game yetu. Wanateta. Ule ni mstingy, lakini anashindanga tu game. Tutashinda game because vijana wangu wanajua ball. Sinafai kwa hivyo, ama nafai kwa hivyo, ni shida sababu niko na pesa, mimi si mstingy.
Si umelipwa do yako, stingy yako inatokea wapi? Maplayer ndio wanafaa waseme Teka hatukuli lunch tukienda game.
Na Division 1 clubs zimekuwa zikilipa marefari direct, sasa zinalipwa na federation. Talipia referee grao.
So ni msingi Ulikuwa na make sure do ya referee imetoka.
7,500. So
It's because you're not corrupt.
Kuna alafu kuna watu marefari they have nothing to lose. Wao wako hapo kujienjoy, like kupass time. So wezi watishia, wataendelea tu kula tu. Unajua mtu anaanza kudevelop, anataka kufika maybe FIFA level, ataogopa. Akishtaki, akilalamikiwa sana, atatupwa nje. Lakini kuna wengine ndio hata mwatupu na watupwi. Hata wakitolewa, they have nothing to lose.
Oh yeah.
So unakuwa compromise. Na kuna wengine na marefari wengine wengi tena, hiyo ndo kazi. So mtu kama na shughuli ingine na hiyo mwezi patiwa, kuna guarantee utapatiwa game kila weekend. So lazima tu go compromise to earn more money, ucompensate kwa ile weekend utapatiwa game.
Oh yeah. Well, you unafahamu mpaka nimekumbuka kuna there's a certain team ilikuwa imekuja imekuwa NSL na pia ikiwa Div 1. Most of their home game ilikuwa inachezeshwa na referee mmoja.
Kuna timu kadhaa, si hiyo pekee. Mimi nilifanya research yangu. Tujashinda hiyo pool by mistake. Nilifanya research yote, unapatiana with evidence. Wanachenjiwa. Game yetu na Kangemi nakumbuka. Walichange marefari mara tatu. Waliappoint nikakataa, appoint mwingine nikakataa. Ama refa alikuja kuchezesha, waliappointiwa jana yake usiku. Wakaniuliza tu kwani ni mbaya, tumepata appointment jana usiku. Nikacheka tu. Because it was already compromised. Uzuri na nikapata intelligence. With evidence.
Hawa wako wajaitwa ku make game ichezeke.
Kuna watu wajiaminingi. Work from club unaweka tena budget ya kulipa marefari kando. Unajua kulipa nini, kununua lunch ni sawa. Nikisema kulipa marefari unalipa yani kulingana na cheo. Matchcom anapatwa this amount, appointing anapatwa this amount, CR anapatwa this amount, AR anapatwa this amount.
Yeah, ni pia
Na inakuja a day before.
Nishaenda kwa one of these meetings na ilikuwa ya NSL na ikawa kuna kitu ilisemwa hapo jokingly, but me I took it serious. Ati timu inapandanga Premier kutoka NSL inajulikananga hata before league ianze. Everything zinakuanga ziko planned. Yani before league ianze tunajua Teka ndiani. So si ati Teka ako na talent ama nini na nini.
Mostly inakuanga confirmed after first leg. After first leg imeisha any league, ndo saa hiyo agenda hiyo timu inaanza kupangwa. Kama kuna timu itakuwa top 3 hapo na iko part of the plans, utaona watu wataanza ku drop points.
Wanaanza kufrustratiwa, washuke, waachie hawa. Kuna timu hata ya NSL juzi juzi pia mimi wamenishangaza. They were mid table. Kidogo kidogo nimeona wameshangaa. Nilikuwa naambia timu yangu tukipiga story nikamwambia, hey, hii team jo it was nowhere.
So promotion na survival tena. Huko chini tena kutakuwa na hiyo mchezo. Timu ndio i avoid relegation. Kwa timu haziwezi kubaliwa zirelegatiwe because wako na superpower mahali fulani. So they'll make sure. Unaona, angalia tu okay, acha niongee about Division 1. Sasa tumecheza hapo. Yaani angalia tu hiyo table mbili za huku. Za zone A na B. Unaangalia tu behavior hizo bottom tables vile zilikuwa na behave. Mara ghafla timu fulani imeshaanza kushinda shinda game na imekuwa kichapo chapo. Ndio ishindi 1-0 inashinda 4-0. Team home inashinda 4-0, away inachapwa.
Timu haijai lose, wanajigamba hawajai lose home, away hawajaishinda. Ona kama hizo results make sense.
Kabisa kabisa kabisa.
The worst place kwanza ni Mombasa. Mombasa ni mbaya. Mombasa nayo ubaya wake ndio kama refa hapatiwi pesa. Hiyo tu ni wanabeba timu yao. That's why ukiangalia vizuri sana utaiona nini inaitwaje? Mostly marefa Kibera sio wana kwa game yangu sababu nakuwa naona like ukienda Mombasa marefa wanabeba hii timu zao, wanasema ni timu yetu ya home.
Okay.
Ikirelegatiwa tutaenda wapi?
Okay.
Kufika huko Nairobi nilikuwa nauliza mtu mbona ukienda Mombasa ama ma Western hivyo.
Hata Western iko hivyo.
Sasa nilikuwa nauliza mtu mbona Nairobi marefa wa Nairobi wabebe timu za Nairobi? Excuse nilipatiwa ni ati kuna macho mingi.
Kuna?
Kuna macho mingi Nairobi, huwezi jua nani amekuja kuona game. So ni easier like ofisi kuja kuona game za Nairobi than kwenda Mombasa kuona ama kwenda Western kuona.
Oh. Oh.
So marefa wa Nairobi wanaogopanga kubeba timu za Nairobi because wanaweza kuwa wanaona na wakubwa wao kitu kama hiyo.
Okay.
So you can imagine that hiyo kitu.
Wazee. Mombasa I can attest. Mombasa wanapenda timu zao. Si rahisi. Unaweza enda uone referee na ujue tu hapa mtu hatoki. Hapa lazima tu lose.
Alafu timu za job frustrate teams. Za Mombasa wanakuwekea game saa 7.
Juu iko hapa.
Kama je iko hapo hivyo. Lakini hizo game tumecheza game tatu I think Mombasa. Tuka lose mbili. Tu lose against Mombasa Stars na tuka lose against Bandari. Hiyo Mombasa Stars tu lose fairly. Ilikuwa poa, officiating ilikuwa nzuri sana. Kuna madam anaitwa Kerubo. Huo ndo matchcom wa hiyo side. Huo akikwanga kama matchcom marefu sijui kuna wanamuogopea nini. Marefu anakuanga vizuri sana. Na against Bandari hakukuwa first half. Ilikuwa ni the same time Migori ilikuwa inacheza na Mombasa Stars, Mombasa United I think. So hii game yao ilianza mapema ya Mombasa na Migori. So first half officiating ilikuwa mbaya. Second half wakakuja huko, walitoka huko wakakuja hivi. Officiating ikakuwa hapo, lakini tuli lose concentration. Last minute tukafungwa bao 2 kwa dakika 90 plus. So hiyo tunasema tuli lose fairly.
Okay.
Tulikuwa na lead 1-0 until dakika 90.
Oh. Okay. Okay.
Alafu game ya Navy tena. Navy kwao tulishinda hiyo nayo. First half ilikuwa mbaya. Sababu Madam Kerubo hakuwa amekuja amefika jao Navy ni huko mfuke nini.
Likoni huko juu.
Second half, half time uzuri akafika half time akaongea na marefari wakaona amekuja. Second half ikakuwa poa, tukashinda 3-1.
Okay.
Ushaona, hebu nikuulize, like pena imepigwa alafu kipa haja move, imepiga chuma ikatoka nje. Lakini anasema irudiwe.
Si kipa akimove ndio inafaa nini akitoka kwa line.
Ama kipa akishika ama ndio unasema oh, mguu haikuwa kwa line.
Atoka kwa line vitu kama
Lakini kipa alisimama katikati ikapiga chuma inarudiwa.
Hizo ni movie mmeona?
Yeah, hiyo ni example tunakupatia. So yeah, so officiating, mimi ningependa tu mtu mwenye anataka kuwa referee ama ni referee aogope tu Mungu. Lakini kama atakuwa fair asiingie kwa referee, ajitoe tu kwa referee. Hebu assume tu yeye ni mwenye club, alafu hii club yake inafanyiwe hivyo.
Yeah, true.
Because otherwise team basi is training to one day to match day. Sababu hakuna haja to train 4 days or 5 days in a week kuja waramiwe.
Yeah, true. It's hurting.
Alafu sasa timu ikishajua, ndio maana nakwambia timu zinafanya hii kazi hazijui ball. So unapata wa timu anani kwa mazoezi yao, wanajua tutabebwa. Ofisi ishafanya kitu, ishanunua game. So unapata mtu hajui ball, hachezi ball vizuri. Lakini wanaenda up to kushinda somehow.
Teka, thanks sana for your time.
Karibu.
Nime appreciate sana.
Asante kwa kuniinvite.
Nime appreciate sana.
Poa.
Nimekutafuta sana jo mtu wangu. Nafurahi pia sahii kupatikana wewe ni dola. Nafurahi sana kupata upatikani mzee.
Hapana, napatikana tu, napatikana. Ni vitu kabisa hizi ligi haiko on, ligi iko on no.
Labda tupatane. Ligi ikiwa on sasa unajua siwezi kuja uko game.
Kwa sasa hizi ndo niko busy, natafuta more partners watu kuja tu join.
Okay.
Wasaidiane na CFK.
Okay, at least nini uko fit.
Ndo tukue the first club from Kibera. Ama kuna ingine yenye sijui yenye enda Premier League ya men.
Aje? Yenye?
Imeenda Premier League.
Ah, hakuna.
Mtaka mkuwa wa kwanza?
Njoo mimi nakukuja Kibera sasa hizi unaweza kuwa maybe uko kitambo kitambo kulikuwa na timu ya Kibera ilikuwa Premier League.
Mtaka mkuwa wa kwanza?
Nataka tukue wa kwanza.
Si mshakuwa mademu kwa.
Nataka ikiwezekana hata tukue wote wa Kibera kama hata na Black Stars. But then nataka tusaidiane na timu za Kibera, tusaidiane, tuinuane, tusichukiane.
But napenda the fact that mko na talent ya mtaa sana. Selection zenyu ziko na mtaa, mko na maplayer wengi from mtaa. And it's possible mnaweza kuwa the first club ya kutoka mtaa kwa kupanda Premier League.
We're the only club from Kibera ya kuenda Premier League ya madem, lakini no one talks about it. Mafans wengi wetu hata si wa Kibera.
Yeah, ni ukweli. You're the first team ya ladies team yenye iko Premier League.
Juzi tumeshinda FKF National Trophy. No one talks about it.
Yeah, true. But sisi tunawa celebrate.
Yeah. Yeah, najua. Najua mafuatilia yangu.
Sisi sisi tunawafuatilia sana.
Leo kuna mahali wanasema, watu wanasema ati wakubwa clubs wa fight mambo ya Woodley sijui nini nini.
But sasa hiyo sidhani kama niliona pia, but au makubwa clubs, tukiongelea Woodley kidogo, director kidogo tu, hii ni parting shot. Wakubwa clubs mimi na feel pia, shukuru Mungu haukua au kuenda kwa ukweli, lakini kuna time wakubwa club walikuja wakaongea, wakaitwa kwa ofisi, wakapigwa kidogo chao, oh, tumesponsor hii team.
Oh.
Ukweli si uliona pia wewe?
Ah, wakanyamaza.
Wakubwa hii team wakapewa hii, wakapewa hii, wakanyamaza. So when people talk about Woodley, na feel ni mtaa ndio ina kill Woodley. Hiyo ndio sentiment. Sijaongea hivi, lakini nimeiona na feel mtaa ndio inaua Woodley. So na kuna mtu aliyeka juzi kwa mtandao, msikubali kuenda hiyo maandamano, wamesota. Someone will take it lightly. Unajua msa aliandika tu msikubali kuenda hiyo maandamano, wamesota. Because it's a notion. Unapata sisi tunaamka tunatoka kwenda kufight about Woodley, and then kuna watu kadhaa wanaitwa, then wanatumika kunyamazisha. So we kama mse official wa club utaenda saa ngapi hiyo? Unataka udanganye?
I don't think kutakuwa na any difference nikienda ama nisipoenda. At the end of the day inahitajika hiyo grao kuisha ni pesa. Na hakuna venye mtu mkubwa wa club ataenda convince governor atoe pesa. Na maybe kuna hiyo procedure zao wanafuata kutoa do. Ni kwa tu contractor ana pesa. So ni watu wenye wako na close connection na governor ama na leadership ya county. Wa convince watu waache kiburi, walipe contractor, contractor amalize.
Yeah.
Mimi nimesomea ma contractors hiyo shule hapo shule na wanajonga vile wanawaka.
Yeah.
Huko wanakuwa na timelines zao, hata wanataka kutoka hapo wamalize hii kazi waende kwa kazi nyingine.
Waende place ingine. Si tu hawafurahii.
Hawafurahii kukaa kwa site hivyo. Ni hasara kwao by the way, the mwana wanakaa kwa site. So kama ita take governor kusikiza watu wa club, mbona angoje mpaka watu wakubwa wa club ndo wafanye? So just do the work. Like
He will do it next year. He will do it next year. Next year 2027. He will do it.
hatufurahii tukienda kucheza nje ya nini.
Sasa si ndo anakuja wajui.
Watu wanafikiria sasa tuko sawa, tuko comfortable. Wanafikiria sasa maybe huko kiwanja huko tuna hire na 10,000 lakini tunaitisha 20,000.
Why don't you think na sisi kama mafans unapata grau ikiwa karibu na hata kosa kijiji itakuwa inakuja, girls soccer wanacheza, community imetoka, boys soccer wanacheza, nani wanacheza, watakuwa wametoka
Hiyo ndio akili kwa watu. Tukicheza game zetu hapo hivi kabla itakuwa more beneficial for us.
sana.
Tutapata more partners coming on board. We really want to play there, but hataki kuwa into politics.
Yeah, kwa sababu
Mbona
numbers itakuwa inaonekana, girls soccer wanajaza grau hivi na hivi. Itakuja next year. Mimi na feel, mimi niko na imani, si ni siasa tu. Next year Kalwa itafunguliwa bila kuenda kwa maandamano, bila kufanya nini. Si nimetenda. Ndio hivyo mzee.
Watu wakuwe na kura ready, si ndio?
Watu wakuwe ready.
Tutakuwa naingia ground na kura ni kifungulio ndio uende kutoka ground kuna game unaenda kupiga kura sasa. Alafu watu watasahau, unajua watu watasahau, wata make a decision based on that. Watasahau these 6 years tumekaa bila Kalwa.
Next year is the time for us to mentality yetu nushindwa what happens during election. Next year tuta change mentality. Hata hapo ndo nitakugombanisha. Tulikuwa tunasema na wewe fulani atusaidie, atusaidie, lakini kesho ukisema hivi tena kugeuka. Tupatane kwa the next video. Mimi naitwa Mike Mzeya, tukapiga story na Teka hapa hivi. Tutaka ball yetu grow na ikuwe better and better. Au sio? Tupatane kwa the next video. Question ya leo is very easy. Sawa. Between girls soccer na boys soccer, who brought who?
Na mwenye anajibu jibu hapo kwa comment. Merchandise yako utapata hapo hivyo. Questions zetu ni rahisi. Alafu usimind hizo scars zenye unapata kwa maisha. Hizo ndio kesho utakuwa unaangalia unasema hauku lose the battle, umewin. So usahau kusubscribe.